Mwanzoni mwa mwaka 2023, kanisa mojawapo hapa Malya lilipata mwanakondoo. Huyu alikuwa muumini mgeni. Walimkaribisha vizuri na kukaa naye. Kanisa hilo ni la madhehebu ya Kisabato ambayo huwa wanasali siku ya Jumamosi. Mwanakondoo huyu alikuwa ni mtumishi wa umma. Alipokelewa vizuri na kutambulishwa mbele ya wenzake na maisha ya kituo hicho kipya cha kazi kuanza. Kazini, nyumbani na kanisani. Hiyo ilikuwa ratiba yake kwa juma. Ndugu huyu alikaa na wenzake vizuri huku akishiriki kutoa mchango ya imani yake kama miongozo ya dini ilivyo. Mwanakwetu kwa hakika alivutiwa mno na maisha ya ndugu huyu ya kiroho, akiwa mshika dini wa kweli. Katika kufuatilia hilo kama mwanahabari, Mwanakwetu alibaini jambo. Kuna wakati baadhi ya waamini wenzake walimuomba mchango na yeye kuwapatia mchango huo wa kiroho. Ili kuweza kuupa nguvu mchango huo, ndugu huyo aliomba eneo la kilimo kazini kwake na kukubaliwa. Yeye na watumishi wenzake kadhaa wakapewa eneo kubwa karibu ekari 20 na kulima mazao mbalimbali kama vile mahindi, karanga, maharagwe na choroko. Ndugu huyo aliamua kulima shamba kama ekari 3 na kupanda mazao kadhaa, akijiuliza yeye hapo hana familia, mazao hayo akivuna yatakuwa mengi. Hivyo akaamua shamba hilo baada ya kupanda kuwakabidhi baadhi ya waamini wenzake wayapalilie vizuri, alafu wakivuna wauze na watunishe mapato ya kanisa lao la Wasabato. Mwanakwetu kila alipopita eneo hilo alikutana na waamini wengi wakilima kwa umoja kuyapalilia, na palizi ya kwanza kwa shirika, kila mmoja akiwa na kipande chake. Kazi hii ilifanyika vizuri na mahindi hayo kupendeza mno hadi Mwanakwetu akaionea gere. Mwanakwetu aliwauliza, yule tunasali naye, mahindi haya tukivuna ni yetu, ametupatia sisi kama kanisa. Msikilizaji wangu, mahindi haya yakawa yanaendelea vizuri. Shamba ni eneo la taasisi ya umma. Disemba 24, 2023 limetolewa agizo kuwa kuna kampuni ya Wachina inajenga mradi, hivyo mahindi hayo karibu ekari 20 yakatwe mara moja ili mradi huo uanze. Wakataji walipewa kazi, wakayafyeka yale mahindi yaliyokuwa katika hatua tatu tofauti. Baadhi yalihitaji majuma mawili kukomaa, baadhi yakiwa yanatafuta mbelewele na baadhi yakiwa yanahitaji palizi moja tu yatoe mbelewele. Hapo bila ya kutaja hali ya choroko, karanga, maharagwe, alizeti na mazao mengine. Mwanakwetu aliposogelea eneo la tukio alikutana na zoezi la ufyekaji wa mahindi hayo. Hapo alikutana na taswira ya masikitiko makubwa ambayo Mwanakwetu hajawahi kuona tangu azaliwe. Jamani, ulimwengu huu unafyeka mahindi ya watu, mmeshindwa kukaa na kuzungumza nao? Mwanakwetu alijiuliza. Kando ya eneo hilo palikuwa na kijana wa kiume, kijana kama wa miaka 10, mdogo, akiwa na mdogo wake mdogo wa miaka 2. Mazao yao yamefyekwa. Huyu kijana Mwanakwetu alimsogelea, akamuuliza jina lake, alafu akasema maneno haya.
Naitwa Mponeja Masanja, mkazi wa Malya, na miaka 16. Haya mahindi na mengine yamekomaa komaa, lakini kuna mengine hajakomaa. Moja tu. Mama anasikiliza yeye, mrudishie labda hela za mbegu za kulimia, kama kuna nani kifuta chozi aweze kupata hata za mbegu, maana hamna alichoambulia. Woga ni moja tu mpaka kule mwisho. Mama yangu ni fundi cherehani, ana watoto wanne.
Akasema hawa jamaa wamekata mahindi yetu, Mama aliomba ruhusa kulima, akaruhusiwa. Haya mahindi yangekutana na siku 20 yangekomaa, lakini wameyakata yote. Mama kapigiwa simu, anasema anakuja, yupo gulioni. Mimi nimetangulia na mdogo wangu huyu mdogo. Wachina wanasema tukiendelea kukaa hapa watatukamata. Ni tukio la kusikitisha sana ambalo Mwanakwetu ameliona kwa macho yake Jumapili ya Disemba 24, 2025. Msikilizaji wangu, kumbuka Tanzania ni nchi huru. Iweje watu wanashindwa kukaa na kuzungumza? Kuwa kiongozi manake kaa na watu, zungumza. Vinginevyo nafasi ile ingeachwa wazi. Unapewa uongozi, kaa na watu, jadili, zungumza nao. Mwanakwetu jambo hilo linamsikitisha sana na linamuumiza sana. Mwanakwetu anashauri yafuatayo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mosi, baadhi ya viongozi wamepewa dhamana na Rais Samia Suluhu Hassan. Dhamana hizo wanazichezea shere. Msikilizaji wangu, pengine kucheza shere ufahamu, kucheza shere kufanyia midhaa ile nafasi uliopewa. Mtu makini, mtu muungwana, mtu mstaarabu hawezi kutoa ruhusa ya kufyeka mahindi ya watu bila ya kuongea nao kwanza. Huo mradi unaojengwa sio mali ya mtu, sio mali ya familia ya mtu. Wenye mali ni hao waliopanda mahindi, hao wanaozunguka eneo hilo, hao wanaopita na baisikeli, hao wanaochunga ng'ombe. Lazima ukae na kumalizana nao. Aliyetoa agizo la kuyakata mahindi hayo anaweza kuyapanda mahindi hayo na yakaota ndani ya siku 3 na yakafikia hatua ya kuweka mbelewele? Iwe taasisi ya umma, iwe taasisi binafsi, ina wajibu wa kuheshimu wananchi wa Tanzania popote pale walipo. Na hata mfanyakazi wa ngazi yoyote, iwe ya chini iwe ya juu, ana wajibu ya kuheshimu watu kando ya mradi, wawe watumishi wawe raia. Swali ambalo Mwanakwetu anajiuliza, yupo kiongozi, awe mkuu wa taasisi, mkuu wa wilaya, katibu mkuu, hata waziri yoyote, anaweza kuthubutu kuyakata mahindi ya wanakijiji ambapo rais anazaliwa? Pale kijijini anapozaliwa rais, watu wamepanda mahindi yao, liwe eneo lao liwe eneo sio lao, lakini wewe unaweza kukata mahindi ya watu hao? Yupo kiongozi wa namna hiyo, awe wa taasisi au wa wilaya au wizara, anaweza kuyakata mahindi ya wazazi wake kule kijijini bila ya kuzungumza nao? Mama yake kapanda mahindi alafu anaenda anayakata, anaweza kuthubutu hilo? Jamani, tuheshimu wakubwa kwa wadogo. Mwanakwetu anashauri swala hilo lichunguzwe mara moja. Viongozi waliohusika na tukio hilo wachukuliwe hatua mara moja. Kampuni iliyofanya hivyo na hata vijana waliofanya uharibifu huo kwa maagizo ya huyo aliyeagiza, wote wachukuliwe hatua na wakulima hao walipwe fidia ya uharibifu huo, ikiwamo waamini wa kanisa la Wasabato hapa Malya. Mambo ya watu yajadiliwe katika vikao, pawekwe muhtasari ya mazungumzo hayo, mwisho wafikie maamuzi.
Kweli dunia ina watu wengi na mambo tofauti, makatili na wengine wenye huruma, kuna wadanganyifu na wapenda haki. Watu wengi hupata sifa kwa ukarimu wao, na wengine hupata sifa kwa ushujaa wao, wengine hulaanika kwa ukatili na ushenzi wao.
Inawezekana jambo hilo linafanywa kwa makusudi, kwa sababu maalum, kuwagombanisha wananchi na baadhi ya miradi ya serikali. Lichunguzwe mara moja. Tanzania ni nchi ya watu wa aina zote, hata miradi ni mali ya watu.
Ukiwa kiongozi, wewe ni karani tu, wewe ni tarishi tu, na ndio maana unaandika andika kwenye ile miradi, unasaini, unapitisha mafaili. Wewe ni tarishi, wewe ni karani tu. Ule mradi sio mali yako, ni mali ya hawa wanaendesha bodaboda, hawa wanaendesha bajaji, hawa wanaosukuma mikokoteni, ndio wenye mali. Wewe ni karani wao, unafanya kazi kwa niaba ya watu hao. Ndiyo maana likitokea lolote kwako, iwe kufariki, iwe kuacha kazi, iwe kuachishwa kazi, lolote lile, ule mradi lazima uendelee, kwa sababu mradi wa watu na pesa za watu. Msikilizaji wangu, nakukumbusha sana kuwaheshimu wakubwa na wadogo. Mwanakwetu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.